Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, karibu mheshimiwa. Inawezekana hujaitwa muda mrefu. Nasikia tu mheshimiwa fulani, mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu be. Naam, kanisani wewe ni mheshimiwa, tunakuheshimu. Hakuna sadaka ngumu duniani kama sadaka ya muda. Usione watu wanaacha kuimba kwaya sikana kwamba hawapendi, wanapenda, lakini muda. Kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Efeso, kanisa lenye shughuli nyingi, maisha mfukoni, mdomoni. Amen. Kwa hiyo muda ni muhimu sana, muda wa kuingia na wa kutoka. Kila jambo na kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22, 23, tunda la mwisho kiasi. Ibada kiasi, hata urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kama ukivaa kaptula kama form 6. Kwa hiyo kila kitu kiasi. Hata ibada sio tangu asubuhi mpaka saa 4 uko Mwenge. Haleluya, amen. Watoto vitumbo vimetuna kama amekatika center bolt, rudi nyumbani. Hata kulea watoto ni ibada. Amen. Kwa hiyo hata hapa nikiendelea sana nipigeni stop. Mwinjilisti utanionyesha tu inatosha au katibu. Stop. Kila jambo na kiasi. Vikundi vingi vimekufa kwa kukosa kiasi. Ombea tuanze, tufungue kipindi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea si nini. Hivyo vinakuhusu nini? Ombea tufungue kipindi. Vita kaombee kwenu huko. Amen. Unaombea ugali, unaombea njaa nchi hii, mafuriko, mpaka watu wanafungua macho, jamaa vipi? Amen. Tunahitaji kiasi. Amen. Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire. Jitabirie mema. Hiyo billionaire naipata wapi? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kupenda hela ndio dhambi, kuwa na hela sio dhambi. Fedha ulinzi. Ndio maana vijana wengi hawana hela, akiwa na bonge la wallet limejaa vitambulisho vya NIDA na vya kupiga kura. Atengeza ulinzi tu, hamna kitu humo, ulinzi tu.